The playlist.
Sasa Abdu, kuna ishu moja nataka nisikie kutoka kwenu. Wakati naanza video ya Mwambie Sina ilianza bila logo. Alafu yakapita tu maneno Kings Music. Ikaja hii ya Toto imeanza na logo pale, ina kama sign fulani hivi za music, kuna mic pale, kuna zile keys za piano na vitu vya namna hiyo. Na nika design ile logo na wazo lilikuja vipi kwamba this time going forward itabidi kuwe kuna hiyo logo?
Ile ya kwanza ilikopoa haina logo, ya pili ina logo. Ya kwanza ilikosa logo kwa sababu ya mtu wetu ambaye alikuwa ana design logo alichelewa kutuletea material.
Okay.
Na tulishindwa kumsubiri kwa sababu nadhani tulikuwa tayari tushaongea kuna yeah, so tulichoamua kwamba kukubaliana na wakati ambao upo tutaisubiria kwenye next song.
Kuna project inakuja?
Na ndio maana tukaweza kuitambulisha kwenye Toto.
Oh yeah. Yeah. Nani anakuwa na wazo la logo na nani anakuwa na wazo la intro katika video? Kwa sababu ukitazama pia Mwambie Sina ina Mwambie Sina inavyoanza pale mwanzoni kuna kama radio fulani hivi ya zamani nini, Kiba akaweka mguu pale Ali. Alafu hii Toto inaanza tena, Ali anakuja anavaa headphones kama ana scratch hivi nini, mashine za DJ, yani kuna lazima kutakuwa kuna hiyo element ya mziki hapo na nini. Na logo pia na yenyewe hivyo hivyo ina mic, ina hizo keys za piano, yani muziki unahusishwa.
Ndio.
Nani anakuwa na hilo wazo mpaka muziki lazima uonekane inapofika King? Sawa, logo I mean, au label ni Kings Music, lakini video ikianza kuna radio pale ina play muziki. Ikianza Toto tena kuna kama DJ anacheza muziki, logo pia na yenyewe ina element za muziki.
Tunaashiria, that's why tumejiita Kings Music. Kings Music ina maana ni familia ambayo inatoa muziki mzuri. Kwa hata vitu vingi ambavyo tunavifanya tunahusisha kwamba kweli sisi ni wana music. Na ndio maana umeweza kuona kwamba umeweza kuona radio pale, Ali aliweka mguu kwenye ile meza, radio iko pembeni.
Yeah.
Ina maana bila radio huwezi kusikia muziki. Tukaweza kuonyesha hicho kitu. Na ilivyokuja kwenye Toto tumeweza kuonyesha nembo yetu mpya, wameiona, lakini nembo pia vile vile ina mic ambayo inagombania na watu bilioni kama wote.
Mic moja hiyo.
Yeah, inamaanisha ni kwamba bado tupo kwenye mzunguko wa muziki.
Yeah. Kizazi sana. Novemba 10 ulisema kwamba si rahisi kuishi duniani bila vikwazo. Ni vikwazo vipi ambavyo ulikutana navyo mpaka ukaamua kuvishare kwenye Instagram yako na ukasema si rahisi kuishi bila vikwazo?
Unajua sometimes inakuja tu, na nilipost kweli ila bila kumaanisha. Ila kwenye hali ya kawaida hakuna binadamu anaishi bila vikwazo.
Most definitely.
Maisha ni lazima upitie vikwazo ndio uweze kukamilika.
Yeah. Yeah.
Kwa nilipost nadhani kwa sababu nilihisi najisikia kuzungumza hichi kitu, nikaamua kukizungumza kwa njia ya kupost.
Ilikuwa umepitia vikwazo vyovyote hapo katikati?
Tukiacha tu, sijapitia vikwazo vyovyote, ila nimepitia mengi sana. Nimepitia mengi hivyo, nimepitia mengi.
Oh yeah.
Okay. Alikiba hajamfollow mtu yoyote kwenye page yake ya Instagram. Nimekuja kwa Abdu Kiba pia kaunfollow wote ambao walikuwa wamewafollow. Kwa hiyo pia hajamfollow mtu yoyote sasa hivi kwenye page yake ya Instagram.
Nani?
Abdu Kiba sasa hapa namzungumzia. Hajamfollow mtu yoyote. Hii ni taratibu za Kings Music. Baadaye labda tutakuja kuona pia kina Killy, kina K-Tuga itakuwa hivyo. Na even kwa watu ambao mnakuwa mnafanya nao kazi, watu kama kina Killy, kina K-Tuga hawajawa followed na Alikiba wala Abdu Kiba. Na nikirudi upande wa kina Killy sasa, wao pia sijui nizungumzaje, lakini kundi zima hakuna msanii yeyote wa Kings Music ambaye amewafollow WCB. Hii iko hivi mpaka kwenye swala litakapokuja la kazi, sio ruhusa kwa msanii yoyote wa Kings kufanya kazi na msanii wa WCB. Ni maswali yangu mawili hapo tofauti.
Nishawahi kuzungumza hichi kitu, Watanzania wengi walinidefine tofauti. Mpaka inafikia hatua naogopa kujibu hili swali kwa sababu pia sije Watanzania wakanifikiria tofauti.
Inabidi tu ulijibu.
La kwanza ulisema kwamba juu ya kumfollow mtu. Hao itafikia hatua watakuwa hivyo kama sisi tulivyo.
Even watu ambao wanafanya nao kazi.
Ila mimi kwa sababu ya kuamua hivyo waliniibia account hapo awali.
So nilipoipata nilijikuta sifeel kumfollow mtu yeyote.
Ndio ilikuwa sababu ya watu kuhack account yako kwa sababu ulikuwa umefollow watu?
Ilikuwepo kipindi wamehack, ilikuwepo na watu nimewafollow. Ila nilivyofanya harakati nikaipata ilibidi nipoteze. Nika unfollow watu wote ndo nikabaki hivyo. So hata na hawa baadaye watakuja kuwa hivyo hivyo.
Ndio taratibu za Kings zilivyo. No, okay.
Kwa hiyo usishangae baadaye ukiona account ya K-Tuga huku zero hapa wamejaa kama wote na picha nyingi nyingi, jua kwamba natokea Kings Music.
No, okay. Na issue za wao kuto kuwafollow wasanii wote wa WCB. Hivyo ipo hivyo hadi kwenye upande wa kazi?
Hiyo siwezi kuingilia upande wao kwa sababu kila mtu ana maamuzi juu ya kumfollow.
No, yeah.
Yeah, saa pengine hawajataka au hawajaamua, ila hawajakatazwa kumfollow msanii yoyote.
Labda mimi sasa nirudi kwa mmoja mmoja nipate majibu yao. Chidi.
Swali gumu kidogo. Hii inategemea, unajua huu muziki mwisho wa siku inategemea itakavyokuwa. Yeah.
Kwenye swala la kuwafollow.
Yeah.
Kili.
Unajua kwenye mambo ya unajua kwenye mambo ya social network kila mmoja ana uhuru wa kufanya chochote anachotaka kufanya kwenye account yake.
Sogea kwenye mic.
Umeona? Swala la kufollow mtu yoyote kutoka kule kwa wenzetu, nafikiri sio kwamba haliwezekani. Sisi wote ni wasanii, unajua? Sisi wote ni wasanii, wote tunafanya kazi moja. Sio kwamba basi usipomfollow mtu basi labda una kinyongo na mtu labda, hapana. Ni maamuzi tu binafsi kwamba sijaamua tu kumfollow labda LilOmmy pale, sijaamua kumfollow. Naweza nikawa hata na ABDU KIBA lakini simfollow pia. Kila siku niko naye lakini. Yaani ni kawaida tu, ni it's normal. Lakini wote tunafanya kazi moja, wote tunafanya mziki, wote tuko kwenye industry moja, lakini hayo mimi nafikiri ni masuala ya mtu binafsi tu. Yaani upende, I don't know, maybe unapenda, ukipenda sawa, usipopenda iko hivyo yani.
K-Tuga.
Kitu ambacho ulichokiongea kinawezekana kwa kila msanii kuwafollow wasanii wenzie, lakini pia ni maamuzi ya mtu. Unaweza ukamfollow, unaweza pia usimfollow. Kwa hiyo inawezekana tukawafollow, au pia unawezekana wakanifollow, yote inawezekana.
Yani yote inawezekana.
It's a two-way traffic, yeah?
Yeah.
I like that. K-Tuga, nieleze kwanza kuhusiana na ile logo ya Kings Music Record. Idea ilikuwaje labda, au wewe unafahamu nini kuhusiana na logo?
Logo kuwa kwanza mtu aloitengeneza ni team, yani ni timu mshabiki kabisa.
Oh yeah?
Yeah.
Ni fan yani.
Nani ni fan yeah. Ndio bwana hii hebu tizameni hiyo.
Ye mwenyewe tu ameruka nayo.
Yeah, mimi nitatengeneza, alisema mimi nitatengeneza. Unajua zile? Yeah, akatengeneza.
Nani huyo?
Anaitwa Henrik Msodoki.
Ah, jamaa anachafua chafua sana yule.
Yeah. Anajiweza sana mzee.
Yeah.
Ndio alichokifanya humo.
Hata Oh yeah. Sawa, kizazi sana. Katika verse ya pili nadhani, verse ya pili, sijui hii ya pili ya tatu itakuwa kuna mtu ambaye anaimba njoo utambe na. Ni nani huyu?
Chidi.
Ah, Chidi, umejaa hapa. Afu ukaendelea mbele ukasema ukidili na single
Sio siri utapotea.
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 Sio siri, utapotea.
Na single mimi najua ni ABDU KIBA. Yaani kwa nini akidili na ABDU KIBA atapotea? Yaani wewe kwa nini unampitia ABDU KIBA kwenye wimbo huo huo mmoja ambao upo naye? Anapoteza sana.
ABDU KIBA bwana. Kwanza ni kipenzi. Yeah, ni kipenzi kama kaka yake vile unavyoona. Kwa hivyo nikiwa na bibi wangu anasema aka bwana hamna, sitaki ukaribu na single. Usije hivyo nikaja nikalia na vitu kama hivyo.
Lakini yeye yupo rasmi lakini.
No, ananielewa hata kwenye verse vile nilivyoandika, unaona? Nilivyoandika vile single mwenyewe alisikia akacheka.
Ah, bado watatu.
Au tayari kuna una experience kwamba tayari ABDU KIBA alishaivuka na mtu.
Au bado watatu.
No.
No, hajavuka na mtu, but yani unajua inatokea hivyo yani.
Ukaamua kuweka kabisa kwenye verse
Uoga.
Yeah, bwana, ukiwa na
ukiwa na single.
Itakuwaje?
Yaani wewe unakuwa huna imani kabisa.
Yeah, yani sitaki kumpa hata dakika 0.
Hiyo inakujaga na kitu ambacho kilichowahi kutokea labda before, na unakuwa na uoga.
Yeah, kwa hivyo ni vitu kama hivyo yani.
Mbali kabisa ushapiga block.
Yeah, kwa sababu sometimes tunaandika matukio kulingana na wakati nini, lakini yeah.
Oh yeah.
Sitaki
Abdu, ulivyosikia hiyo line kwanza ilikuwaje? Au hukuielewa baadaye ngoma imeshatoka umekuja kuielewa?
Yaani mimi kwanza binafsi before hata wimbo hujatoka, niambia Chidi huu msala.
Nyumbani huko kuna
Chidi huu msala. Sasa itakuwaje kwamba mtu akidili na mimi anapotea? Yaani niliamini kwa watu wengi wataidefine tofauti tofauti.
Anapotea kidili na single.
Lakini alimaanisha kwenye mziki nadhani. Yeah. Hakuwa upo ambapo
Sasa kwenye mziki mpaka anaweka na block kabisa.
Ametoa ufafanuzi lakini.
Yeah, amesema yeah, kishapiga block kwa mtoto, yani usisogee.
alimaanisha kwenye mziki, unajua mziki sawa, lakini ameizungumzia huko, lakini ilikuwepo iko kwenye mziki. Ukidili naye utapotea.
Yeah.
Okay.
Ila kwa sababu mziki una siri kubwa, na siri yake ukipokea kitu lazima utakidefine mara tatu, mara nne, mara tano.
Yeah. Yeah.
Yeah. Hapo katika ulikuwa unamalizia kwanza, so
So ndio maana wewe pia umeshindwa kuelewa kuuliza swali. Yaani nataka kujua ilikuwaje.
yeah, yani ukideal na single utapotea. Anyways, mwisho wa siku tumepata majibu kutoka kwake na kwako pia. Hapo umesema vizuri sana, muziki una siri kubwa.
Sana.
Kuna siri gani katika hii video ya ngoma yenu Toto ambayo wewe unaijua? Kuna story ambazo zipo zinasema kama vile video ilibidi mrudie au kuna baadhi ya vipande ilibidi mrudie, katikati labda video imepitia mambo mengi sana na nini. Kuna siri gani hapo nyuma?
Sijakuelewa na nataka uniulize niweze kuelewa ili nipate kukujibu.
Sasa ukitaka kunielewa vizuri, Ami mwambie ndo ataelewa vizuri.
Kuna picha ambayo ilikuwa imepostiwa kwenye page ya na ALIKIBA actually, kwenye page yake ya Instagram, picha ambayo ilikuwa inaonekana kama anamdirect Killy. Ilikuwa actually ilikuwa ni video. Lakini ile shot hatujaiona kwenye hii video ya Toto.
Sema sasa LilOmmy utakuwa unataka mambo mengi.
No, mimi nataka kwa kifupi tu, kuna siri gani?
Siri ambayo ipo nimekwambia tumekaa miaka miwili tukiwa pamoja.
Oh yeah. Katika hii video ya Toto na yenyewe imekaa miaka miwili kwa sababu kuna kama vile
Vitu vingi tumeviandaa. Yani nipo kwenye kukujibu, nimeanzia mbali. Vitu vingi tumeviandaa. Tuna nyimbo nyingi sana. Kwa kile ulichokiona ni kitu chengine. Ndio maana nakwambia hata kesho USISHANGAE bwana.
Oh yeah.
Mashine hiyo hapo iondoke.
Lakini
Kuna ukweli gani pale ambapo taarifa au story zipo ni kama vile umesema neno zuri sana, muziki una siri nyingi sana. Kama vile video ya Toto ilikuwa inafanyiwa figisu na vitu vya namna hiyo, kuna baadhi ya watu walikuwa wanahitaji files waweze kuona nini ambacho mmekifanya, waje kupreempt, kuanua kwenye mpira inaitwa, si ndio? Kuovertake, si ndio? Kwamba ikabidi mchongo mkaushtukia, ikabidi mrudi tena mbadili na vitu vya namna hiyo
Unajua ukisema muziki una siri nyingi, sometimes haimaanishi kwamba hivyo labda kwamba kuna,
muziki una siri nyingi sana.
kwenye mic.
haimaanishi kwamba labda kuna watu maybe walikuwa wanataka kufanya figisu figisu labda vipi vipi, hapana. Yaani sometimes kwenye maana nyingine siri nyingi tunaweza tukasema kwamba muziki una vitu vingi ambavyo unaweza ukaona hivi kwa jicho la kawaida, unaweza ukasema hii ni nyimbo ambayo ya kawaida, lakini ikitoka kwa mashabiki sio ya kawaida tena, ni kitu kikubwa mno.
Ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni tayari ni siri hiyo. Sisi maybe tuko tunasema kwamba hii jamani nyimbo hii bwana,
Sasa turudi hapo katika video hiyo, issue kama hiyo ilitokea katika hii video ya Toto,
Issue gani boss?
hiyo ya kuonekana kama vile kuna kutaka kuovertake na vitu vya namna hiyo, siasa za muziki and stuff like that.
Hapana. Hapana. Hamna chochote kilichokuwa kinataka kutokea.
Oh yeah.
Kwa sababu mimi naamini kama ilikuwa ni video ya ngoma nyingine, mbona hatujaona posti nyingine za video ambazo mmeshazifanya zimepostiwa, na kwa nini imeonekana tu ile alafu imekuja video nyingine?
Oh yeah. Muziki una siri nyingi sana.
Jibu kakupa.
Yeah.
Tunarudi muziki una siri nyingi
Bana.
Tunapigia, inabidi tupigie mstari kwa hiyo.
na siri.
Tulichokifanya hapa, ni sasa hizo siri ni zipi kuzi unveil
Alafu unajua yule aliyopost ni CEO.
Unajua
Wewe pia uliiposti.
Kwa hiyo no, mimi sikupost. Mimi nilipost picha tu.
Umeiposti?
Sikupost, sikupost ile clip.
Uliposti picha ndio, lakini ndio ile ile ambayo aliposti boss.
Yeah.
tukizungumzia siri ya mziki, mziki mimi nimeukuta. Na wako ambao nimewakuta wameukuta.
Na sio rahisi kuishi bila vikwazo. Post yako Novemba 10.
Vikwazo vingi,
Kwa hayo yote yanatokana kwamba ni muziki una siri nyingi. Yaani mpaka leo hii mimi naishigi nasema kwamba sijui mwenye muziki ni nani. Leo tuko na Lil Ommy anatuoja hapa, kesho atasema anaanza muziki, after tunakutana naye pia unakuwa star. Mkubwa tu.
Siri nyingi sana.
Sasa hiyo inakuwa ni siri ya muziki kwa sababu muziki hauna mwenyewe.
Haikatishi tamaa though. Kings Music wanakuja wapya, wanafanya sawa sana, wanafanya poa, wanaenda Kahama, wanapiga shows, mashabiki wana data na nini. At some point kama hawa ambao wanakuja, nyie mmekuwepo kwenye mambo mengi, labda kwa hawa ambao wanakuja naweza kaona sasa hii mbona mishe kama pale ambapo unapotaka kutoboa. Tupac ana quote yake moja aliwahi kusema, "It seems like every time you come up something happens to bring you back down." Kila ambapo unaona sasa ndo unatoboa, kuna kitu kinakuja kinaanua kabisa. Unataka kwenda kutoa chupa la toto, watu wanavuta mafaili, wanayatazama.
Wewe hiyo unaitaka sana, afu mimi sielewi yani.
Liliomi, ya, ngoja kwanza. Hiyo taarifa wewe alikupa nani?
Wose mtaka nani?
Hapana.
Hello.
Hello, habari.
Nikwambie kitu. Hicho mimi nasanua.
Nimepokea simu. Sanu.
Nisanue nisisanue?
Sanu.
Sanua.
Nuka.
Nisanue nisisanue?
Sanu.
Sanua.
Iko kitu kinawezekana na kinaweza kwa kama unavyosema kwa kipo, lakini kwa hatuwezi kukiongea, management ndio inaweza ikaongea zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa.
Safi, at least.
Basi Kiba atakuja hapa. Kiba mimi napiga naye story, so tutayajenga hapa. Anyways, Abdu, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans. Naelewa pia funga mwaka inakuja, au sio?
No, sasa hivi mimi pia nampa nafasi Chidi aweze kubless ngoma sababu
Yeah. Yeah, let's go, let's do this.
Jutambe nao kidili na singo siri utapotea. My darling, naamini ukikubeza beza sijali, I don't care. Wabaya ndo wanaona donge, wacha wanga wanywe vidonge. Hani tulicheze lizombe, usizidishe kipimo cha pombe. Bembea, pepea, bembea, bendera pepea, ni raha zaidi ukibembea, bembea, bendera pepea.
Kwen, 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 kwen. Bembea bendera pepea.
Ah, don't you know? Don't you know that? Many kamata kamata, don't you know? No, yani don't you know? Mama, don't you know? Many kamata kamata, don't you know?
Toto we mtoto, nanidanganya danganya kama mtoto.
Toto
Toto we mtoto, nanivuruga akili kama mtoto. We mtoto, we mtoto, nanivuruga akili kama mtoto.
toto.
We mtoto, we mtoto.
Bwana, mimi ambacho naweza kubless kwanza ni mshukuru Mungu mpaka kutufikisha hapa, vile vile ni washukuru Times kwa kutupa time yenu.
Yeah. Yeah.
Kikubwa ambacho naweza nikasema kwa mashabiki wa Times sasa hivi ambao wanasikiliza kipindi hichi, Kings Music, tunawaomba Watanzania mtupokee kwa mikono miwili kwa mara ya pili.
Yeah.
Tunawapa huu mzigo unaitwa Toto.
Yeah.
Tunahitaji support yenu.
Kizazi sana na mmeshaipata hapa. Boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the MVP Afman of Amazing Lil Ommy signing out na Kings Music Toto.
The playlist.